Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na mada na kipindi ambacho mnachokiona hewani, kipindi ambacho tayari kimeshaongelewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Najua nyote mnatambua na mnajua kwamba katika dunia hii kuna watu walio wengi sana ambao wana malengo mabaya sana, watu wasio hata na chembe kidogo ile hata nusu ya kiroho, iwe ni barani Afrika, iwe Ulaya, iwe Marekani, yaani dunia mzima. Maana wao wanajiita kuwa ni watumishi wa Mungu, wanajiita kwamba ni manabii, wanajiita kwamba ni wajumbe na kadhalika, majina yote aidha vyeo vyote ambavyo wanajipa, lakini lengo ni kwamba wanapotosha wengi. Lengo ni kupotosha tu, hakuna kitu kingine. Na kati ya hao wote wanaojiita kwamba ni manabii, maprofeta, aidha bishop, leo nitaongelea huyo wanayemuita Kacou Philippe. Yeye anajifanya kwamba yeye ni nabii pekee ambaye yuko duniani na kwamba pembeni yake hakuna nabii mwingine, na usipopitia kwake yeye Kacou Philippe kwamba hauwezi kuokolewa. Bo. Kwa hiyo kutokana na hilo tutaenda kuwaonyesha kwamba huyu wanayeita kwamba ni Kacou Philippe, tutawaonyesha kwamba ni mwongo, tena ni mwongo na tena ni mnyang'anyi ambaye hana udhibiti wa maandiko, maana kile anachokiongea hakielewi mwenyewe na hana ufahamu zaidi sana kuhusiana na kile anachokiongea. Yaani hajui hata kitu chochote kuhusiana na mambo ya kiroho, hajui chochote. Wakati tunaposema kwamba wote wanaojiita manabii, wote wanaojiita kwamba ni mabishop, aidha wachungaji, huwa tunaongea kwamba wote ni wahongo, ni katuni za kiroho. Lakini walio wengi wataanza kujiuliza, ninyi mnasema kama kila mtu ni hivyo, kuna udhibitisho hivi? Tunaingia sasa kwenye aina nyingine, maana katika kipindi cha awali tulikuwa tukiongea tu kuhusiana na ujumla, lakini hivi sasa tutaenda kugusia sasa majina, na kugusia sio kwa namna nyingine, ni tunaingia kwenye mafundisho wanaoyatoa hao wanaojiita, kwa sababu sisi ili tuonyeshe kwamba mtu ni mwongo lazima tudhibitishe kile anachokiongea na kuonyesha watu mnasikia kile anachokiongea. Biblia inasema namna gani? Yaani uongo wenyewe sisi hatuna hiyo tabia kusema kwamba wote ni waongo tu. Hata kama anajiita kwamba, tuseme kwa mfano hao wanaojiita kwamba ni manabii, mmoja aseme kwamba mimi ni wa kweli, tamwambia nipe wewe mwenyewe, chagua nani, chagua mafundisho ambayo wewe mwenyewe unajua kwamba haya unayaona kwamba umeongea vizuri kulingana na kweli kwa mujibu wako, alafu nipatie hayo mafundisho ya kwako, nikukosoe katika hayo hayo mafundisho ambayo umeyatoa na kuonyesha kwamba uongo ndio huu na kweli iko hapa. Na hicho ndio kitu ambacho tutaanza sasa kufanya. Ndio maana kwa siku ya leo tutaongelea huyo wanayemuita kwamba ni Kacou Philippe. Kacou Philippe yeye anapatikana katika nchi ya Ivory Coast, lakini kwa wakati huu kitu ambacho kimenisukuma zaidi sana mimi pia ili tutengeneze video hii ni kwa sababu nimeona kwamba kuna weusi wenzangu walio wengi ambao wanaongea Kiswahili nao pia wameshaanza kufuata mkondo huo, yaani wanaenda kupotezwa kabisa huko. Ndio maana nikaona kwamba no, hapana, ni vizuri kuwataarifu mapema, kuonyesha ndugu zangu huko mnakoelekea siku nzuri, maana ili kuonyesha kwamba mtu anachokiongea si kizuri lazima vidhibitisho, ndio kitu ambacho ni muhimu. Na hapa tutaenda kudhibitisha zaidi sana kuhusiana na huyu anayeitwa kwamba ni Kacou Philippe. Kwa hiyo nyinyi ambao ni washabiki aza sijui waumini aza wafuasi wa Kacou Philippe, msikilize vizuri, mwende polepole, msiumie mapema kwamba tunapoandika hapo Kacou Philippe ni nabii wa uongo wa kuchukiza, labda tayari itawafanya vibaya. No, hapana, ingieni tu ndani, alafu msikilize kile ambacho tutaenda kukiongea, alafu mtafanya uamuzi wenu nyinyi wenyewe. Kila mtu yuko huru kufanya kile anachokipenda, lakini tunapenda kuwaonyesha ule ukweli ambao unatakiwa kujulikana kwa kila mmoja. Kwa hiyo kupitia video hii, wapendwa wasikilizaji, tunaenda kuwaonyesha kwamba kama kawaida kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula Sa Muledi. Mtaenda kuchunguza pamoja nami na tutatoa andiko, hatuingii ndani ya Biblia, no, tuko katika Biblia za kisasa. Hapo tu hatutagusia Biblia siku ya leo hapa. Kwa hiyo mtaenda kuchunguza pamoja na mimi kwa haya maandiko ambayo nitaenda kuyatoa kwenu, nanyi mtakuja kuona kwamba Kacou Philippe, ndugu zangu, ni mwongo. Yaani hakupata maono yoyote kama jinsi anavyojidai kwamba yeye alipata maono sijui nini. Mtaenda kuona nyinyi wenyewe. Tunaenda kwanza kuangalia kile ambacho Kacou Philippe anasema katika wasifu wake. Yaani wasifu ndio biografia. Huko ndio maana lazima ujue chanzo cha, yani chimbuko ni kitu gani. Maana unapoongelea mtu jua chimbuko ametokea wapi, alianza namna gani. Huko ndo kuna siri ya kila kitu. Na ndio maana sisi tunaenda huko huko kwenye biografia yake ambayo wameandika kuhusiana na yeye Kacou Philippe, jinsi mambo yalivyotendeka kuhusiana na yeye. Kwa hiyo mnaweza mkachunguza kwenye internet, labda hata kwenye Kiingereza inaandikwa, nafikiri hata kwenye lugha mbalimbali zinaandikwa biografia yake ya Kacou Philippe. Na hapa mimi nimeichukua, ilikuwa ya Kifaransa nikatafsiri mu Kiswahili. Sasa mtaenda kusikiliza gisi biografia ilivyoanza na namna gani alivyoanza mambo yake. Katika hiyo biografia tutaenda kusoma sehemu ambapo anaanza kusema hatua za kwanza katika Ukristo za Kacou Philippe. Yaani hatua za kwanza kabisa katika Ukristo za Kacou Philippe. Anaanza kusema hivi: yote yalianza na maono aliyoona tarehe 24 Aprili mwaka wa 1993. Hapa tunasimama kwanza. Kacou Philippe anasema kwamba aliona maono tarehe 24 Aprili mwaka wa 1993, akaona maono. Mwende polepole na mimi ndugu zangu. Lakini tutaenda kuwaonyesheni kwamba hata ndani ya Biblia za kisasa tutaenda kudhibitisha kwamba awe mfalme awe nabii, anapoona maono yoyote yanayotoka katika ulimwengu wa kiroho ambao tunajua sisi ni agizo kuu la vitu, au mkipenda kuelewa vizuri, kwa sababu nimetumia agizo kuu la vitu kwa sababu leo ni ndani ya Biblia za kisasa. Yaani unapoona maono kutoka kwa Mungu, ili mpate kuelewa vizuri, kutoka kwa Mungu au kutoka kwa malaika ambaye Mungu alimtuma, maono hayo ambayo umeyaona wewe, ikiwa yanakusumbua, ikiwa yanakuchanganya, ikiwa kwamba hauyaelewi hayo maono ambayo umeyaona, huyo malaika aliyetumwa na Mungu atakueleza ili upate kuyaelewa hayo maono ambayo ulioyaona, maono ambayo yamekuchanganya. Kwa hiyo hawezi kukuacha katika ujinga, hawezi kukuacha katika mkanganyiko. Hilo alikuwagi katika mambo ya kiroho. Nafikiri hapa tuko sambamba na nyote mnaelewa kwamba ndivyo ilivyo. Sasa kuhusiana sasa na maono yake yeye Kacou Philippe, yeye anajifanya kwamba alionyeshwa maono, kwamba alikuwa peke yake, na wakati alipopata maono yake ya tarehe 24 Aprili mwaka 1993 alikuwa peke yake akaona. Lakini wakati alipoyaona hayo maono alichanganyikiwa. Hii ndio historia. Alichanganyikiwa. Maana huyo malaika aliyempatia hayo maono hakumweleza sababu ya maono hayo. Naye Kacou Philippe, sasa Philippe akabaki katika mkanganyiko, katika mawazo. Na akiwa katika mkanganyiko huo, mpendwa wasikilizaji, kitu cha kwanza alichokifanya Kacou Philippe, alienda kumuona padre mmoja wa kanisa Katoliki ili afanye nini? Ili kwamba huyu padre apate kumpatia maelezo ya maono yake aliyoyaona ambayo huyo malaika amekuja kumpatia. Musikilize vizuri. Hii ndio China, hili ndio China lenyewe. Akaenda kwa huyo padre ili apate kumpatia maana halisi ya hayo maono ambayo huyo malaika aliacha amempatia, lakini yeye hakumpatia ufafanuzi, kwa hiyo alichanganyikiwa. Na alipoona kwamba hakupewa maana halisi na huyo padri wa Kikatoliki, akaenda baadaye sasa kwa Wabatisti ambao alikaa nao kwa muda wa miezi hii mitatu, na kisha akatoka huko akakutana sasa na harakati za huyo wanayeita William Branham, akaingia humo. William Branham nyote mnajua, yani huyu alikuwa mchawi mwongo. Kwanza njoo huyu wanayeita kwamba wa Branham ambao yani alikuwa ni mzungu Mnefili ambaye alikuwa ni mwinjilisti nchini Marekani. Mnaona? Na sote tunajua kwamba Loba kupitia neno lake hakutuma nabii yeyote yule wa rangi zingine, ni weusi, lakini yeye aliingia humo, na huyu wanayeita Branham ndio huyu aliyeleta hii zana na elimu hata kwetu Afrika ipo ya kusema kwamba Eve alilala, aiza alitembea na nyoka wakazaa Kaini, ndio lile tunda lililokatazwa. Mnasikia? Huyo ndio wanayeita William Branham, ndiko alikoenda Kacou Philippe akakaa huko kama muumini. Hivi mnaelewa wapendwa wasikilizaji? Sasa alivyofanya hivyo, kwa hiyo Kacou Philippe anasema kwamba yeye alipata maono, na hayo maono aliyapata kutoka kwa malaika, naye malaika akajiendea bila hata kumpatia maelezo ya maono hayo aliyomletea. Kacou Philippe akabaki amechanganyikiwa. Hivi nafanya ili mpate kuelewa wapi tunakoelekea. Na alichokifanya, akaenda kwa padre wa Kikatoliki. Nanyi mnajua kwamba Wakatoliki wanaabudu shetani, na sio tu Wakatoliki, dini zote katika dunia yote mzima wanaabudu shetani. Maana msije mkasema kwamba oh, Katoliki ndio inaabudu shetani. Nyote. Yes, ili linaeleweka vizuri. Sasa huyo padri wa Kikatoliki hakumpatia maelezo, hakumpatia maono kabisa za maana kamili ya maono aliyoyaona, aliyopewa na huyo malaika aliyemjia. Ndio maana akaenda kwa Wabatisti sasa, na pia huku kwa Wabatisti hakupata alichopenda kukipata, hakukipewa, yani hakupata maana yenyewe. Ndipo akaenda sasa kukutana na harakati za huyo wanayeita William Branham, mwinjilisti wa Kimarekani. Yeye hayupo tena, lakini harakati zake sasa wale wengine ambao walibaki baki. Na katika harakati hiyo sasa ya William Branham, ambamo sasa alibaki, msikilize vizuri, alibaki humo kama muumini kuanzia mwaka huo wa 1993 hadi mwaka wa 2002 yumo humo. Kwa hiyo mnaweza kuhesabu miaka tangu apate maono ambayo aliyapata tarehe 24 Aprili mwaka 1993 hadi mwaka wa 2002. Ilichukua muda mrefu, ilichukua angalau hata miaka 9 tangu apate maono ambayo malaika alikuja kumpatia. Nafikiri hapa tuko sambamba. Sasa hivi ndugu zangu, mnaweza kueleza namna gani Mungu amtume malaika? Malaika anamtokea yule mtu ambaye Mungu amesema kwamba we malaika, nenda kwa mtu wangu katika maono. Na katika maono hayo kuna ujumbe ambao unatakiwa huyu mtu apate kujua, kutambua vizuri. Sasa malaika wewe unakuja, aza malaika anakuja anakupatia huu ujumbe. Sasa huu ujumbe wewe ambao malaika amekupatia haukuelewa, haukujua maana yoyote. Sasa malaika anakuacha katika mkanganyiko, malaika anakuacha katika mawazo yako, malaika anakuacha katika wasiwasi, yani hakukuelezea kitu chochote kile, wakati ni Mungu aliyemtuma aje akupatie maono, lakini anakuacha katika mkanganyiko bila wewe kujua ni nini maana ya maono hayo uliyoyapata. Sasa wanakuambia miaka 9 baadaye sasa ndipo wanakuja sasa kukueleza maana ya maono uliyoyaona katika mwaka wa 1993, yani mwaka wa 2002 tena sasa ndipo unapewa sasa maana ya yale maono uliyoyaona hapo awali.
Sasa hapo sasa ndipo ataanza sasa kufanya nini? Kacou Philippe ataanza kutoa andiko kwamba kwa wakati uliowekwa utapata jibu la maono. Huu ni uongo mtupu, sio hivyo, havikuwaki hivyo. Tutawaeleza hata ndani ya Biblia za kisasa jinsi mambo yanavyotendeka ikiwa mtu amepata maono na ikiwa hakuelewa ni kitu gani, utaratibu upi unaoendelea. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3 hadi 6. Ninyi ambao ni wafuasi wa Kacou Philippe, msikilize kwa makini hapa, msikilize vizuri, maana kuamini sio vibaya, lakini mnatakiwa kujua ni nini mnachokiamini na ni nani mnayemwamini. Mnatakiwa kujua chimbuko na chanzo na ni nini zaidi sana malengo ya mafundisho. Msisikilize tu hivi hivi bila kufanya uamuzi ambao ni mzuri. Sio tena kile kipindi ambacho tulikuwemo sisi tunakuja kuambiwa kwamba njoo Yesu, yeye ndio Mwokozi na mambo mengine. Ni wakati wa kufanya uamuzi, lakini unatumia busara, unatumia akili ambayo uliyoipewa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3 hadi 6 inasema, lakini alipokuwa njiani karibu kufika Damasko, ghafla, hapo anaongelea nani? Sauli, aiza Sauli ambaye baadaye akawa Paulo. Lakini alipokuwa njiani karibu kufika Damasko, ghafla mwanga kutoka angani ulimwangazia pande zote. Akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Naye Saulo akauliza, ni nani wewe Bwana? Na ile sauti ikajibu, ni mimi Kristo ambaye wewe unamtesa. Kwa hiyo Saulo hapa alipata kuona mwanga, yaani akiwa njiani alipata maono tuseme. Akauliza, kwa sababu kulikuwa na sauti, ni nani wewe Bwana? Kwa nini anauliza hapa Paulo, aiza Saulo, kwa nini anauliza? Kwa sababu alichanganyikiwa, hakujua hiyo sauti ni ya nani, hakuelewa kile kinachomtokea, hakujua ni nini ambacho kinaendelea, kwa sababu alichanganyikiwa, kwa sababu hakuelewa kile kinachotokea. Ndio maana akauliza, ni nani wewe Bwana? Kwa hiyo hapa anapenda maelezo, anapenda uhakika, maana hataki kubaki katika mkanganyiko. Hapana, hataki kubaki katika maswali labda ilikuwa hivi, labda no. Ndio maana anauliza, ni wewe ni nani? Bali Kacou Philippe yeye aliona maono. Sasa kwa nini hakuomba maelezo kwa huyo malaika aliyekuja kumpatia maono? Kwa nini ikiwa unaona kwamba wewe haukuelewa, aizo umechanganyikiwa, ni mwambie malaika wewe utaenda namna gani? Ulichokuja kunipatia mimi sijakielewa hata. Sasa itakuwa ni na umuhimu gani Mungu akutume umpatie atume malaika aje kwako akupatie maono, lakini wewe ambao umepewa maono umebaki umechanganyikiwa, haujui maana ya maono yenyewe. Sasa umuhimu gani wa kumtuma huyo malaika aje kwako akuje kupatia hayo maono? Hizo ndio swali ambazo mnatakiwa kujiuliza, wapendwa wasikilizaji. Sasa kwa hiyo kipindi hicho kwa Kacou Philippe malaika anamwacha yeye. Kacou Philippe akaacha malaika ajirudie, aende zake, arudi kwanza, alafu sasa yeye anaenda kwa padri wa Kikatoliki waabudu sanamu, na dini zote duniani mzima wanaabudu sanamu. Na pia akaenda kwa Wabatisti, wao pia ni waabudu sanamu. Na akamalizia sasa kwenye harakati za William Branham, wao pia ambao ni waabudu sanamu. Akakaa humo kama muumini bila kuuliza chochote. Kwa hiyo malaika ameshajirudia, amempatia ujumbe ambao yeye mwenyewe hakuuelewa. Sasa unamwambia miaka 9 baadaye sasa ndipo malaika tena yule ambaye aliyemjia katika mwaka wa 1993 kwamba malaika akamrudia sasa katika mwaka wa 2002 na kuja sasa kumwambia kile alichotakiwa kukifanya. Hamuoni kama inachekesha wapendwa wasikilizaji? Hamuoni kama haina hata umuhimu wowote? Lakini tumeona hapa Saulo ambaye ni Paulo, yeye aliona maono. Nasi tutawaambia na kuonyesha kibibilia kile kinachotokea ikiwa mtu anapokea wito au ikiwa mtu anapokea ujumbe au ikiwa mtu anapokea maono. Mungu kulingana na Biblia za kisasa hawezi kukuacha katika wasiwasi. Mungu hawezi kukuacha katika mkanganyiko. Mungu hawezi kukuacha katika kutokuelewa, hapana, bali atakachokifanya atakufunulia hayo yote ambayo anapenda wewe upate kujua, kwa sababu ana lengo muhimu kuhusiana na hilo. Kwa hiyo ndio maana Paulo anaendelea kusema, akasema, naye Saulo akauliza, ni nani wewe Bwana? Na ile sauti ikajibu, mimi ni Kristo ambaye wewe wamtesa. Lakini simama sasa uingie mjini. Na simama hapa wapendwa. Oh, alafu tunaingia kiundani hapa. Kuna uhalisia wa kila kitu. Wanamwambia kwamba uingie mjini. Ni mji huu ni mji gani? Huo mji ambao unaandikwa hapa ni Damasko. Uingie mjini na huko utaambiwa unachopaswa kufanya. Kwa nini huyo malaika ambaye kwa mujibu wa Kacou Philippe alimtokea Kacou Philippe hakumwambia kwamba nimekutokea sasa, nenda kwa mtu fulani, mfano atakueleza maana ya maono hayo ambayo umeyaona kupitia mimi? Hamuoni kwamba haieleweki, wapendwa wasikilizaji? Bali Saulo wa Tarso alipata maono yake yeye, akatambua kwamba Mungu si Mungu wa mkanganyiko, wala si Mungu aliye na kikomo. Alimwambia uingie mjini na huko utaambiwa unachopaswa kufanya. Matendo ya Mitume sura yake 22 mstari wa 10. Hapa sasa Paulo anaanza kuelezea yaliyomtokea sasa. Anasema, basi mimi nikauliza, nifanye nini Bwana? Naye Bwana akaniambia, simama, nenda Damasko, na huko utaambiwa yote ambayo umepangiwa kufanya. Hivi sijui kama unasikiliza wapendwa wasikilizaji, polepole haya mambo ya kiroho gisi yanavyotendeka. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 10 inasema, basi huko Damasko kulikuwa na mfuasi mmoja aitwaye Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania, Anania. Anania akaitika, niko hapa Bwana. Yaani manake ni nini? Yaani Paulo alikuwa tayari ameshachaguliwa, akapata maono akiwa katika njia akielekea Damasko, lakini kwa sababu hakujua ni nani alimtokea na hakuelewa maana ya maono hayo, haikutakiwa abaki katika wasiwasi, haikutakiwa abaki katika mkanganyiko. Muda wa miaka 9 Paulo tu yuko pale no, hilo haikutakiwa hivyo. Bwana alitakiwa kumwambia akasema, nenda katika mji wa Damasko, huko utaambiwa utakachofanya. Sasa Bwana kabla yeye Paulo hajafika kwa huyo ambaye anatakiwa kwenda, Bwana huyo Bwana tena anamtokea sasa yule ambaye Paulo atamwendea. Yaani Bwana anamtokea Anania katika maono akamwambia hivi katika kitabu cha Matendo sura ya 9 mstari wa 11. Naye Bwana akamwambia, jitayarishe uende kwenye barabara inayoitwa barabara ya moja kwa moja, na katika nyumba ya Yuda umtake mtu mmoja kutoka Tarso aitwaye Saulo. Sasa anasali. Loba. Huu ni usahihi. Mnaona nyinyi wote kwamba huyo wanayeita kwamba ni Kacou Philippe anayejiita kwamba yeye ni nabii pekee katika dunia hii, kwamba bila yeye huwezi ukaokolewa, hamuoni kwamba yeye mwenyewe ni mhalifu? Na sio yeye peke yake, ndugu zangu, wote wanaojiita kwamba ni wachungaji, manabii, mabishop, wote ndivyo walivyo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 17 inasema, basi Anania akaenda akaingia katika hiyo nyumba, kisha akaweka mikono juu yake mikono yake juu ya Saulo, akasema, ndugu Saulo, Bwana ambaye ndiye Kristo mwenyewe aliyekutokea ulipokuwa njiani kuja hapa, amenituma ili upate kuona tena na kujazwa Roho Mtakatifu. Sasa tutaenda katika hilo mnaloliita Agano la Kale ili kuonyesha kwamba hakuna mambo ya kupapasa katika kiroho. Wapendwa wasikilizaji, kila kitu katika kiroho wazi kwa wale ambao wanaotakiwa Kuelezwa. Kitabu cha Daniel sura ya 8 mstari wa 15 hadi 16. Nyote tunajua kwamba Daniel aliona maono ambayo maono hayo yalimchanganya, wapendwa wasikilizaji. Sasa kutokana kwamba yalimchanganya, ilitakiwa aeleze maana ya maono hayo aliyoyaona, kwa sababu ukipata maono, mpendwa msikilizaji, kutoka kwa Mungu, unapewa moja kwa moja maelezo ya maono ambayo umeyapata. Hawakuachi katika wasiwasi, hawakuachi katika mkanganyiko. Hapana, havikuwaki, havikuwaki. Kitabu cha Danieli sura ya 8 mstari wa 15 hadi 16 nasema, mimi Danieli, ni Danieli mwenyewe anayeongea, nilipoyaona maono hayo maono, na nilipokuwa nikijaribu kujua maana yake. Yani alikuwa hajajua maana, yani anajaribu inamaanisha kitu gani, hata kusema chochote hajasema, angali anafikiri sijaelewa. Danieli alipenda kuelewa maono hayo, kama anavyosema huyo Kacou Philippe kwamba aliona maono yake, aliona maono naye alipenda kujua maana yake. Bali yeye Kacou Philippe alichokifanya, alienda kwa padri wa Kikatoliki na baadaye akaenda kwa Batisti, akaenda kwa Wabrahanamu, na baada ya miaka 9 sasa ndipo yule malaika tena akamrudia sasa na kumwambia hey, nilikuwa nimekusahau yaani nilikuwa nimekuacha kabisa katika mkanganyiko. Sasa nani maana ya maono yale ndio haya. Baada ya miaka 9 mambo hayaendi namna hiyo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Paulo ambaye ni Saulo kipindi hicho aliona maono ni akapewa maelezo. Na hapa tunaangalia Danieli pia, yeye anapewa maono lakini anamchanganya. Hivyo ilitakiwa apewe maelezo, na hayo maelezo yanatakiwa yani kutolewa sio kwa miaka, baada ya miaka 3, aidha miezi 3, aidha miaka 9. No, no, ni pale pale, sio kwenda mbali. Danieli sura ya 8 mstari wa 15 hadi 16. Mimi Danieli nilipoyaona hayo maono na nilipokuwa nikijaribu kujua maana yake, ghafla, sio baada ya miezi miwili aidha wiki aidha miaka 9, ni ghafla, bado angali anatafakari inamaanisha kitu gani. Ghafla mmoja kama mtu akasimama mbele yangu, nikasikia sauti ya mtu kutoka katika mto Ulai ikiita, Gabrieli, mweleze mtu huyu maana ya maono aliyoyaona. Oh, loba! Mambo ya kiroho wapendwa, sio ya mzaha. Mambo ya kiroho sio ya kucheza cheza nayo, no. Kila kitu kina uhakika na udhibitisho halisi. Hivi ndivyo inavyotendeka unapopata maono kutoka kwa Mungu. Mungu ambaye hata kumjua mwenyewe haumjui. Kwa hiyo unapopata maono kutoka kwa Mungu, kwa mujibu gisi mnavyosema, hawezi kukuacha katika mkanganyiko. Hilo alikuwaje? Lazima atakupatia maelezo ya maono uliyoyaona. Ni kawaida. Hilo ndio jambo ambalo linatakiwa. Itampatia faida gani? Yeye anapenda kwamba ufanye kitu fulani, alafu malaika anakuja anakupatia maono wenyewe wewe hauelewi, unabaki katika mkanganyiko. Bu, malaika huyo bu anajirudia kwake mbinguni. Inakufaa kitu gani? Alafu unaenda kutafuta sasa mapadiri wa Kikatoliki kwenda kwa Wabatisti ili wakupatie maana ya kile ambacho umekiwa. Walikuwa na wewe, aidha walikuwa na huyo malaika, waliongea na malaika kwamba yeye atawapatia maono, maana ya hayo maono ambayo umeona. Mnaona wapendwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza kuhusiana na hayo aliyoita kwamba ni maono aliyoyaona huyo Kacou Philippe. Sasa mtasikia sasa Kacou Philippe akisema kwamba yeye ndiye nabii pekee hapa dunia, eti bila kupitia kwake yeye Kacou Philippe hamwezi kuokolewa, wengine wote wataenda kuungua sijui jehanamu. Jehanamu haikuwagi. Hiyo siyo mada ambayo nitawaambia. Maana Mungu hawezi kutuma manabii wawili kwa wakati mmoja. Ndivyo anavyosema. Anasema kwamba ikiwa wewe ni nabii, hakuwezi kuwa na manabii wawili katika wakati mmoja. Huu ni uongo. Hiyo sio kweli. Na haya ndio mambo, haya ndio mafundisho anayoyafunza. Na huu ni uongo, si kweli wapendwa wasikilizaji. Imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi kwamba unapokuwa nabii hakuwezi kuwa nabii mwingine katika kipindi chako. Imeandikwa wapi kwamba Mungu hawezi watuma manabii wawili kwa wakati mmoja? Imeandikwa wapi? Tutaenda kuonyesha utofauti wa hayo anayoyaongea Kacou Philippe, kwamba katika kipindi kimoja kuliweza kuwa manabii wawili wakati mmoja. Nabii mmoja anaweza kukaa katika eneo fulani na wale watu walio katika eneo hilo wakisikiliza maneno yake na kuamini wataokolewa. Kwa muda huo huo tena kunaweza kuwa nabii mwingine ambaye yuko katika eneo lingine, nao pia wakimsikiliza huyo nabii ambaye wako naye katika sehemu hiyo, katika eneo hilo, wakimsikiliza na kutimiza yale ambayo yanatakiwa kutimizwa, nao pia wataokolewa. Hichi ndio kitu ambacho mnachotakiwa kukielewa. Mnaona wapendwa wasikilizaji, ikiwa ni manabii wote wanaoongozwa na roho huyu mmoja, hiyo ieleweke vizuri, na hiyo roho inatokana na Luba tu sio manabii wengine ambao ni no. Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa pili. Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa pili nasema, basi nikajipatia mashahidi wawili waaminifu ambao wangenishuhudia, kuhani Uria na Zekaria mwana wa Yeberekia. Kwa hiyo kipindi cha Isaya nabii hakuwa peke yake, hapana. Sio yeye tu ndiye aliyekuwa mtumishi wa Mungu, hapana, bali alikuwa pia na makuhani, na sio kila mtu aliyekuwa kuhani katika kipindi hicho katika nchi ya Israeli. Kulingana na Biblia za kisasa, makuhani walikuwa wanawekwa wakfu kupitia upako ili uwe kuhani. Sio kwamba kila mtu ambaye anaweza kuwa kuhani, no, haikuwa hivyo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Isaya 8:2 nasema, basi nikajipatia mashahidi wawili waaminifu ambao wangenishuhudia, kuhani Uria na Zekaria mwana wa Berekia. Katika tafsiri nyingine wanasema Yeberekia, kuna sehemu nyingine wanaandika Berekia, ndio hivyo tena. Zakaria sura yake ya kwanza mstari wa kwanza inasema, katika mwezi wa 8 mwaka wa pili wa Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria mwana wa Berekia. Kwa hiyo inathibitisha. Hivyo ndivyo tulivyoona katika kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa pili. Unaona? Kwa hiyo neno pia la Mungu lilimjia nani? Zekaria pia. Na Zekaria alikuwa katika kipindi hicho hicho cha Isaya. Hivi sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kipindi cha Isaya Zekaria alikuwa pia mjumbe wa Mungu. Hivyo wale walioamini aliyoyaongea Zekaria waliokolewa, na vivyo hivyo wale walioamini alichokiongea Isaya katika kipindi hicho hicho kipindi waliokolewa nao pia. Sasa Kacou Philippe yeye anakuja kusema kwamba yeye ndiye nabii pekee na kwamba wote ambao hawataamini atakachokisema eti wataenda sijui kuungua jehanamu. N'importe quoi. Jehanamu ni jehanamu gani? Jehanamu gani? Katika mafundisho ambayo yamepita nimeshaonyesha kwamba jehanamu kama mnavyofikiria haipo, kama jinsi mnavyofikiria haipo. Tutaenda tena kuwaonyesha kwamba wakati mmoja kunaweza kuwa manabii wawili ikiwa wote wanaongozwa na roho mmoja wa kweli, yani kutoka kwa Luba, aidha kutokana na Luba. So kutoka kwa Luba, Luba sio kwamba yuko hapa na no, haikuwagi hivi. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake 18 mstari wa 36 nasema, mnamo alasiri wakati wa kutoa tambiko, nabii Eliya alikaribia madhabahu akaomba, E Mungu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, waoneshe watu leo hii kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli na kwamba mimi ni mtumishi wako na nimefanya mambo haya kwa amri yako. Tunabaki katika kitabu hicho hicho cha Wafalme wa Kwanza sura yake 22 sasa mstari wa 13 ambaye anasema, wakati huo yule mtumishi aliyetumwa kwenda kwa Mikaya alimwambia, manabii wengine wote kwa pamoja wamemtabiria mfalme ushindi, tafadhali nawe pia ufanye kama wao, umtabirie mema. Mnaona, yani Mikaya naye pia alikuwa nabii, alikuwa katika kipindi cha nabii Eliya kabla ya kuondoka kwake. Mnaona wapendwa wasikilizaji, Wafalme wa Kwanza sura yake ya 22 Mstari wa 14 nasema, lakini Mikaya akamjibu, nina hapa kwa Mungu aliye hai, mimi nitasema tu yale atakayoniambia Mungu. Alikuwa katika kipindi hicho hicho cha Isaya pia, cha Eliya, nabii Mikaya. Sijui kama mnaona gisi anavyoongea Kacou Philippe na gisi Biblia mnayoisoma inavyothibitisha na kuonyesha kwamba anachokiongea ni uongo, wapendwa wasikilizaji. Wakati Mikaya ni nabii, Eliya naye alikuwa ni nabii, wote kwa wakati mmoja. Ushahidi ni huu hapa tena, kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya kwanza mstari wa 3 inasema, lakini malaika wa Bwana akamwambia nabii Eliya kutoka Tibe aende kukutana na wajumbe hao na kuwauliza, kwa nini mnakwenda kwa Baal Zebubu mungu wa Ekroni? Je, hakuna Mungu nchini Israeli? Kwa hiyo Eliya na Mikaya wote walikuwa manabii katika kipindi kimoja. Wote walioamini, awe kwa Eliya waliokolewa, awe kwa Mikaya waliokolewa. Na kulikuwa na wengine tu, yani manabii wengi tu waliokuwepo. Unaweza mkakumbuka wakati ambapo Eliya alitakiwa kupaa, kulikuwa wanafunzi wa manabii na kulikuwa manabii wadogo ambao walimuuliza Elisha, je, unajua kwamba mwalimu wako leo atanyakuliwa? Nao pia walikuwa manabii, walikuwa ni manabii pia. Mkumbuke wakati Eliya kwa mujibu wa Biblia alipowaua manabii wa Baali akakimbia, akasema kwamba oh, Mungu wamewaua manabii wako wote, ni mimi peke yangu ambaye nimebaki. Mungu akamwambia namna gani? Kwamba kuna wengine ambao nimehifadhi ambao ni kama sijui 7,000 ambao hawakukunja magoti mbele ya nani? Mbele ya Baali. Kilikuwa hicho kipindi hicho hicho tu cha nani? Cha Eliya, ambacho huyo Mungu anasema hayo mambo kwa Eliya. Sasa hiyo dhana ya Kacou Philippe ya kusema kwamba hakuwezi kuwa manabii wawili katika kipindi kimoja inatoka wapi? Imeandikwa wapi ndani ya Biblia, wapendwa wasikilizaji? Kwa hiyo mnapowaona watu kama hao akina Kacou Philippe wanaokuja kuongea mambo yasiyo na maana kwa sababu wanapenda wazifa. Kwa hiyo chunguzeni kile wanachokiongea tu, chunguzeni vizuri kile wanachokiongea tu, msio washabiki. Sasa tutaendelea tuongelee sasa mwanzo wa wizara yake Kacou Philippe, yani mwanzo wa wizara ya Kacou Philippe. Hapa hivi tunaongelea ni biografia yake, ndivyo anavyoandika, ndivyo ilivyo, na tunawaonyesha nyinyi anachokiongea kama ni uongo mtupu. Mwanzo wa wizara ya Kacou Philippe anasema hivi: Kacou Philippe alianza mahubiri yake ya hadhara Julai 2002 baada ya kutembelewa mara ya pili na malaika aliyemtokea mwaka wa 1993. Kacou Philippe anadai kuwa nabii mjumbe wa kelele ya usiku wa manane kulingana na kitabu cha Mathayo sura yake 25 mstari wa 6. Wote wanaojiita kuwa ni wachungaji, manabii, bishop, wanakuja kuwafunza watu kuhusiana na kelele ya usiku wa manane bila hata kujua ni nini au hiyo sauti ilikuwa ya akina nani. Yes, hiyo sauti ya usiku wa manane, Kacou Philippe anasema kwamba yeye ndio hiyo sauti. Kacou Philippe anamwambia kwamba yani hiyo sauti hiyo ya usiku wa manane mtaelewa ikiwa mjue usiku nani hiyo anayomaanisha hapa kwamba yeye ni ile kelele ya usiku wa manane. Tutaenda kuwaambia kwamba ni yeye. Kacou Philippe hajui chochote. Ndugu zako nawaambia Kacou Philippe si yani hajui chochote. Kwa hiyo anakunda nani, Kacou Philippe anamwambia kwanza, miaka kadhaa baadaye sasa yule malaika akarudi sasa, miaka 9 imepita, amesema Kacou Philippe, ni kweli kabisa nilikuacha katika mkanganyiko eh? Sasa nimekuja nikueleze sasa maana ya maono uliyoyaona katika mwaka wa 1993. Sasa nakuja sasa. Hamuoni kama ieleweki hivi? Hamuoni kama iingie hata kidogo? Hamuoni kama kuna mzaa za mchezo ambao upo, wapendwa wasikilizaji? Lakini anajiita ni nabii mjumbe wa kelele ya usiku wa manane kulingana na kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa 6. Pamoja na hilo, tutaingia katika hiyo Mathayo sura yake 25 mstari wa 6.
hapo baadaye, lakini sio kwa sasa hivi, na tutaenda kuwaambia na kuonyesha ni nani aliyepiga hiyo kelele. Hiyo sauti ilikuwa sauti ya nani? Tutawaonyesha ndani ya Biblia ilikuwa sauti ya nani. Yeye anasema ni sauti yake. Tutawaonyesha ndani ya Biblia ni sauti ya nani. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 35 inasema. Ndio tunaenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 35, Yohana 1:35 ambaye inasema, kesho yake Yohana, huyo ni Yohana Mbatizaji, alikuwa tena mahali hapo pamoja na wanafunzi wake wawili. Yohana hapa, mpendwa msikilizaji, alikuwa na wanafunzi wake wawili. Na unaposoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza tena mstari wa 35 hadi 36 nasema, kesho yake Yohana alikuwa tena mahali hapo pamoja na wanafunzi wake wawili. Alipomwona Kristo akipita akasema, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Hapa tunaongelea kwa sababu yeye Kacou Philippe anasema yeye ndio ile sauti ya usiku wa manane, lakini napenda kuwaonyesha na tunapenda kuonyesha kupitia neno lake Loba Tete ni nani hiyo sauti iliyolia iliyolalamika katika usiku wa manane. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu zaidi sana kupenda kulijua. Sasa tuingie ndani ya Ufunuo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 37 inasema, hao wanafunzi walimsikia Yohana akisema maneno haya, wakamfuata Kristo. Mnaona? Kwa hiyo kulingana na kelele ya usiku wa manane, mpendwa msikilizaji, wanamwambia kwamba kulikuwa bikira 10 kama nilivyosema, na watu wanasema bikira ni kwenye tafsiri zingine ni wanawali 10, watano wenye busara na watano ambao walikuwa ni wapumbavu. Lakini ikasema kwamba sitaingia kiundani zaidi sana kuhusiana na ufunuo huu kulingana na Biblia, hapana, bali nabaki pale pale, tunabaki tu pale pale katika Biblia za kisasa. Kwa hiyo bikira 10 ambao ni wanawali 10 watawakilisha watu wawili wenye asili mbili tofauti. Sasa wanaposema kwamba bwana harusi amekuja katikati ya usiku, alafu wanasikia sauti ya mtu inasema kwamba haya haya, bwana harusi anakuja, nendeni kumlaki. Hiyo sauti sasa ndio swali ambalo lilikuwa, hiyo sauti ni akina nani? Sasa Kacou Philippe anasema kwamba hii sauti inayoongea hapa ni yeye, ndio yeye mwenyewe, lakini bwana harusi ni Kristo. Hapo tunaelewa vizuri, hapo tuko sambamba. Anayepiga kelele hapa sasa ni nani? Anayepiga kelele ni Yohana Mbatizaji kulingana na Biblia za kisasa, kwa sababu Yohana Mbatizaji ndiye shahidi, tena yeye ndiye rafiki wa bwana harusi. Kwa nini? Kwa sababu katika kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 35 inasema hadi 36 inasema, kesho yake Yohana alikuwa tena mahali hapo pamoja na wanafunzi wake wawili. Alipomwona Kristo akipita akasema, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Yaani ulikuwa ni uwakilishi wa ishara ya wanawali 10 wapenzi. Yaani mwana kondoo atawakilisha bwana harusi anayekuja, na wanafunzi wawili wa Yohana Mbatizaji watawakilisha wanawali 10. Mnaona? Ambao watakwenda kumlaki bwana harusi. Ndio maana Yohana Mbatizaji atasema, tazameni, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu. Nao wanafunzi wakafanya nini? Wakaenda. Mnaona wapendwa wasikilizaji? Maana katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 29 inasema, ni tafsiri ya Ulimwengu Mpya, yule aliye na bibi harusi ndiye bwana harusi. Hata hivyo rafiki wa bwana harusi, rafiki ya bwana harusi, yaani Yohana Mbatizaji, anaposimama na kumsikia anashangilia sana kwa sababu ya sauti ya bwana harusi. Kwa hiyo shangwe yangu ambaye ni Yohana Mbatizaji imekamilishwa. Kwa hiyo hapa Yohana Mbatizaji anaingia katika ufunuo zaidi sana. Anaona bwana harusi amekuja. Yeye ni rafiki tena ni shuhuda, yaani anashuhudia bwana harusi na anafurahi zaidi sana uwepo wa bwana harusi kuja. Sasa anasema tazameni bwana harusi. Sasa yeye Kacou Philippe, yeye anakuja anasema kwamba oh, ni yeye nabii wa kelele ya usiku wa manane. Ina maana kwamba yeye anapenda kusema kwamba yeye ndio Yohana Mbatizaji. Tukauliza, hiyo ni swali ambayo watu wote mnaweza mkajiuliza. Kwa hiyo nadharia ya Kacou Philippe ni ipi, wapendwa? Malengo aiza maoni yake kulingana na mambo yake anayoyatoa ni kitu gani? Yeye anasema kwamba mtu mweusi ametokea kwa mara ya kwanza baada ya utumwa wa Waebrania nchini Misri. Na hivyo mtu wa kwanza kabisa mtu mweusi amekuja kutokana na laana ya Hamu, na kwamba mtu mweusi amelaaniwa na mzungu ndiye mzuri. Ndivyo anavyosema. Na mnyote mnajua kuna Hivi ndivyo anavyosema Kacou Philippe kwamba mtu mweusi amelaaniwa na mzungu ndiye aliye mtu mzuri, yani tuseme aiza mwanadamu aiza mtu aiza ambaye ni mzuri, ni mwema. Kuna kipindi ambacho kilitokea huko Libya ambapo walionyesha video kadhaa watu weusi walikuwa wakiteswa sana, yani kuwekwa kama vile utumwa kabisa ambao walikuwa na wengine walikuwa na huzu hata kwa pesa kidogo tu. Tumesikia na ni miaka kidogo ambayo imepita tu hapo nyuma, hii historia tumeijua. Lakini Kacou Philippe yeye kulingana na hilo alisema kwamba ya Walibya walikuwa na haki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kitendo walichokifanya Walibya dhidi ya watu weusi huko Libya, walifanya vizuri Walibya. Kwa nini? Yeye anasema kwa sababu walikuwa na haki na wako na haki, maana watu weusi ni watumwa. Unaona kwamba watu weusi ni watumwa wa wazungu aidha Waarabu. Hicho ndio kitu ambacho yeye anachokiongea. Sijui kama mnaona, yeye ni mweusi na ni yeye anayesema hivi. Unaona wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa watu wanaokuja kujiita kwamba wao ni manabii na mengine, msikilize tu mantiki, yani na hakuna mantiki tuseme tukasema ambayo ni nzuri. Sasa tutaingia katika laana hiyo anayosema kwamba weusi wametokana na laana hiyo ambayo Nuhu alimlaani kwamba Kanani aiza Ham. Sasa na wakati tutakapoingia hapa ndipo mtakuja kuona kwamba ndugu zangu, kweli kweli Kacou Philippe si wa kweli, si wa kweli tu, ili mnatakiwa kulielewa hivi. Twende kwenye laana ya Hamu, maana wao wanasema kwamba mtu mweusi ametokana na laana hiyo, na sio tu yeye Kacou Philippe, lakini wengi ambao wanaosema hivi kwamba mtu mweusi ametokana na laana ya Hamu baada ya Nuhu kumlahani mwanaye wa wanasema wa mwisho watu weusi wakatokea. Tutawapa sasa historia kulingana na Biblia za kisasa kuhusiana na hiyo laana ambayo iliyotendeka. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 ambayo inasema Nuhu alikuwa mkulima wa kwanza, alilima shamba la mizabibu. Yaani Nuhu yeye alikuwa na rangi gani? Alikuwa nani? Wengine watasema kwamba alikuwa mzungu, wengine watasema kwamba alikuwa Mwarabu, lakini tunajua kwamba Nuhu alikuwa ni mweusi. Na mtu mweusi ikiwa mjui hakutokana baada ya utumwa wa wana wa Israeli sijui nchini Misri, kwa sababu kitu cha kwanza huu utumwa wa wana wa Israeli nchini Misri haukuwahi kufanyika, haukuwahi kuwepo, bali ni historia zenyewe ambao walienda kuziundahunda ili wajipatie nafasi ndani ya maandiko ya watu weusi. Hilo ndio mnatakiwa kulielewa vizuri, na kuna video ambayo nimeshaitoa ambayo inadhibitisha, inaonyesha kwamba kweli kweli, yani ni uongo ambao waliouchanga uchanga tu ambao haujawahi kuwepo, yani si ukweli, ni uongo mtupu. Sasa twende sasa kuangalia ni namna gani mambo hayo wanaoyaongea kwamba watu weusi wametokana na laana ya Hamu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 20 hadi 22 nasema Nuhu alikuwa mkulima wa kwanza, alilima shamba la mizabibu, akanywa divai, akalewa, kisha akalala uchi hemani mwake. Hamu baba yake Kanaani aliuona uchi wa baba yake, akatoka nje na kuambia ndugu zake wawili. Kuanzia hapa kwenye mstari wa 22, hapo ndipo walipoanza kudanganya, wapendwa wasikilizaji. Hapo ndipo walipoanza kuingiza kabisa uongo wao tena zaidi. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 24 inasema Nuhu alipolevuka, yani kutoka katika ulevi, na kujua alivyotendewa na mwanaye mdogo. Hapa wanasema na kujua gisi alivyotendewa na mwanaye mdogo. Mnaona mwanaye mdogo, yani napenda kumaanisha kwamba ni mtoto wake wa mwisho tuseme. Lakini tunapoangalia vizuri, ikiwa anasema kwamba ni Hamu ndiye aliyemuona baba yake uchi, aibu yake. Sasa Hamu si mtoto mdogo, yani si mtoto wa mwisho wa Nuhu. Hamu alikuwa mtoto wa pili wa Nuhu, lakini wanasema kwamba alikuwa mtoto mdogo, na tunajua kwamba kulikuwa Shemu, kuna Hamu na kuna Yafeti. Kwa hiyo watuambie ukweli, alikuwa mtoto wa mwisho au alikuwa mtoto wa katikati? Kwa hiyo watuambie ukweli uko wapi? Bo, tuchukue tu kwamba alikuwa ni Hamu. Aidha kama alikuwa mtoto wa tatu, aidha alikuwa mtoto wa pili, tuchukue kwanza hivi kwa gisi wanavyopenda. Twende tu tuingie, kwa sababu sisi ni kuingia na kutoka. Kwa hiyo hata Kacou Philippe yeye hakuelewa hili ambalo tunaongea hapa, ili kujua kwamba kweli kweli no Hamu sio mwana wa mwisho wa Nuhu. Hakujua hilo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 25 nasema, akasema Kanaani na alaaniwe. Anayesema hapa ni kwamba ni Nuhu anayesema hivyo. Akasema Kanaani na alaaniwe, atakuwa mtumwa wa watumwa kwa ndugu zake. Kwa hiyo wanakuambia kwamba aliyekwenda kuona uchi wa baba yake alikuwa ni Hamu. Sasa Nuhu anatoka katika ulevi, anakuja kusema kwamba akajua kile ambacho mtoto wake wa mwisho amemfanyia, kwa mujibu wao kwamba ni Hamu. Sasa tena anakuja kusema kwamba na alaaniwe Kanaani. Ndio swali ambalo tunauliza, alaaniwe Kanaani kwa sababu amefanya kitu gani? Je, ni Kanaani aliyeenda kuona uchi wa Nuhu? Anamlahani kwa kitu gani? Mnaona, hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa, kwa sababu laana hiyo haitakiwi kwenda kwa Nuhu, kwenda kwa Kanaani. Kwa sababu Kanaani yeye hakuona uchi wa babu yake. Kanaani yeye labda hakukuwepo hata. Na ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba kila mtu ataubeba mzigo wake mwenyewe. Baba hata ubeba mzigo wa mwana na mwana hata ubeba mzigo wa baba. Sasa inakuwa namna gani ikiwa ni baba ndiye aliyeona uchi wa baba yake? Sasa mwana anakuja kupewa laana kwa kitu ambacho yeye mwenyewe hakukiona, inakuwa namna gani? Mnaona, hicho kitu hakiwezi kikaenda namna hii. Mambo ya kiroho yaendi namna hiyo. Yaani haki haiko namna hii, wapendwa wasikilizaji. Mtu anafanya kosa, mwingine anaye anakuja kuadhibiwa. Wengine watasema kwamba ya, si ni hivyo, hata mtu ndiye aliyetenda kosa, lakini sote tunakuja kuadhibiwa. No, tuna hiari pia ambayo tunapewa. Kwa sababu tunaadhibiwa, tunafanya dhambi, tunatenda dhambi, lakini tuko huru kufanya aweza kutokufanya. Mnaona, huu ni utofauti zaidi sana kwa haya mambo ambayo yako hapa. Kwa sababu yeye hajatenda chochote, akuje kulaaniwa moja kwa moja. Mnaona, hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, yeye anakuja kusema kwamba yeye Kacou Philippe anapenda kusema kwamba mtu mweusi yeye ikiwa aliwekwa sijui hata Libya huko, tunaona hizo video miaka kadhaa ambayo imepita, kwamba ni vizuri kwa sababu wazungu na Waarabu wana haki ya kufanya hivyo kwa sababu watu weusi ni watumwa, kulingana na haya mambo ambayo wamesema hapa kwamba Nuhu alimpatia lahana, akasema Kanaani na alaniwe, atakuwa mtumwa wa watumwa kwa ndugu zake. Na ikiwa Kanaani atalaaniwa na atakuwa mtumwa kwa ndugu zake, lazima sasa twende kuangalia, je, hao ndugu zake ni wazungu? Je, hao ndugu zake ni Waarabu? Ili kwamba Waarabu waweze wazungu wapate kumweka mtu mweusi katika utumwa, kwa sababu kwa mujibu wao laana hiyo aliyopewa Kanaani ilimfanya kuwa mweusi. Ndio maana twende polepole, wapendwa, ili kwenda kuangalia huu uongo ambao anakuja kusema, na sio yeye tu, ni wengi tu wanaofanya hivyo. Lakini kabla tujaingia, ni kupenda kuambia kwamba Kanaani hakuwa mtumwa. Hakuwa mtumwa kwa ndugu zake. Namna gani? Atakuwa mtumwa namna gani kwa ndugu zake? Na ikiwa kweli kweli wanasema kwamba atakuwa mtumwa kwa ndugu zake kulingana na laana ambayo Nuhu mwenyewe amesema, basi tuangalie sasa, ndugu zake sio wazungu, ndugu zake sio wanani, sio Waarabu, ili kwamba mtu mweusi awekwe katika utumwa kwa sababu hii laana ambayo imetokea, mtu mweusi akabadilika akawa mweusi. Yaani mtu mweusi akatokea kwa sababu ya laana. Amuone hata kama haya mafikra ni ya kitoto. Mtu unalaaniwa kwa sababu ulikuwa mzungu unageuka kuwa mweusi. Hii inaingia akilini. Si unaona kama ni hadithi za historia tu za watoto ambao kama vile watoto wa chekechea ambao wanaunda mambo yao tu, na mnakuja kusikia na nyinyi mnaona kwamba labda inaleta kitu cha maana, hakina umuhimu wowote. Mnaona? Kwa hiyo Kanaani hakulaaniwa, alaaniwe kwa kitu gani? Mwachane mambo kama hayo, mambo ya uzushi uzushi, ndugu zangu. Kwa hiyo wao wanasema kwamba Kanaani alilaaniwa akawa mweusi, na kwamba hapo ndipo weusi wakatokea. Mnaona? Sasa tumalizane na huu uongo ambao wanaofanya kila wakati. Siku ya leo tunaenda kumaliza huu uongo. Tunaingia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 6. Watoto wa kiume wa Hamu. Hamu ndio nani? Hamu ndio mtoto wa pili wa Nuhu, aiza Noa. Mnaona? Kwa hiyo hapa wanataja sasa watoto wa nani? Wa Hamu. Wanasema watoto wa kiume wa Hamu walikuwa Kushi, Misri, Putu na Kanaani. Na tunajua kwamba Kushi ndiye Ethiopia. Misri yeye kwa tafsiri zingine wanasema Mithraim, na Putu na Kanaani. Na ndani ya Biblia za kisasa tumesoma hapa kwamba Nuhu alimlaani nani? Alimlaani Kanaani. Na wanabiblia wanasema kwamba alipomlaani Kanaani ndipo Kanaani akawa mweusi, na hapo weusi wakatokea kupitia hiyo laana aliyopewa Kanaani. Sasa swali ni kujiuliza, Kushi ni nani?
Kusi ni Ethiopia, na Ethiopia ni wanani? Wa Ethiopia ni watu weusi. Hatutashuka kwenye Misri kwanza, twende tu kwenye Ethiopia. Ethiopia ni mtu mweusi, yaani Ethiopia ni mkubwa wa Kanani, yeye ni mweusi. Sasa itakuwa namna gani tena Kanani apate kupewa laana awe mweusi wakati mkubwa wake wa kwanza tayari yeye ni mweusi? Mnaona hii laana iko laana ambayo haina hata maana. Haya mambo hayana hata maana, ndugu zangu. Mambo wanayoyafanya, wanayoyaongea hayana umuhimu wowote. Hicho ni kitu kingine. Sasa ikiwa anasema kwamba ndugu zake, yani laana ya Nuhu, anasema kwamba Kanani atakuwa mtumwa wa ndugu zake. Tayari tumekuja kuona kwamba ndugu zake ni akina nani? Ni weusi, Kushi ambaye ni Ethiopia, Misri ambaye ni Misri, sio Misri ya wakati huu ambao Waarabu aidha sio Waarabu wa nani wanasema namna gani, wa Berbere sijui wako pale. No, sio hiyo. Misri ya kale ilikuwa, yani Misri ilikuwa ya watu weusi, lakini hao wamefika tu katika kipindi fulani. Mnaona? Kwa hiyo sasa inakuwa namna gani mtoto atalaaniwa awe mweusi wakati wakubwa zake wote watatu ambao wako mbele yake wote ni weusi? Aone haina hata maana. Haina hata maana, ndugu zangu. Kwa hiyo ndani ya Biblia za kisasa ndio maana waambia hizo ni takataka ambazo wameenda kuweka katika lengo la kupenda kuchukua historia ya mtu mweusi na iwe ya kwao, wamekuja kuharibu kila kitu. Mnaona mambo gisi yanavyoenda, ndugu zangu. Kwa hiyo hata watoto wadogo hawawezi kuwa na mafikira kama hayo ambayo hao wote wanaojiita kwamba ni manabii. Kacou Philippe naye pia hata kufikiria hili hawezi akafikiria, hata kuja kusema kwamba Kanani alilaaniwa akawa mweusi na ndio weusi wakaanzishwa hapa. Na huyu ndio mnaita kwamba ni nabii wenu, huyu ndio mnaamini kwamba huyu ndio amekuja kuwakomboa, mtu asiyejua hata kutambua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Ndugu zangu, iweni makini na mambo kama haya. Kweli kuamini unaweza ukaamini, lakini fikiria, tumia kwanza akili, sikiliza kile anachokiongea, usiende tu hivi hivi tu, no, uwe na wakati wa kuchunguza na kujiuliza maswali. Sisi sote ili kukubali kweli hii, tulikuwa tuna maswali, tulikuwa tunajiuliza, tunafikiri, tunatafakari kwa yale tunayoyasikia, inagonga. Ikiwa uelewe vizuri, unauliza kwa nini hiki kiko hivi? Hivyo ndivyo ilivyo. Msifikiri kwamba tumesikia aidha tumepelekwa hivi, no, ili kuingia katika kweli hii tulitumia akili, busara ambayo tumepewa, na ndio maana tuko hapa kwa wakati huu. Sio kwamba tumesikia tu kwamba awe kwa sababu ni no, unatumia na wewe unakuja kuona kwamba yote anayoyaongea Muledi Zulula San ni ukweli mtupu. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hata unaposoma kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 30 30, yani 30 mstari wa 30, Ayubu anasema ngozi yangu ni nyeusi nayo yanitoka. Kwa hiyo Ayubu alikuwa mweusi pia. Na ndio hao mwanao wasema kwamba wana wa Israeli walikuwa taifa ni weusi. Ni weusi. Naye pia mtasema nini? Mtasema kwamba naye pia alipewa laana akawa mweusi. Yeye anasema kwamba ngozi yangu ni nyeusi. Mtu anaposema ngozi yake ni nyeusi, utaenda kumwambia kwamba yeye ni mzungu? Hapana. Ingawa kwenye tafsiri zingine watasema kwamba oh, ngozi yangu imebambuka. Imebambuka na kitu gani? Imebambuka nini? Ni nyeusi tu. Wanaanza kupenda kubadilisha. N'importe quoi. Ayubu alikuwa mweusi. Manabii wote ambao mnasema ndani ya Biblia za kisasa wote walikuwa ni weusi ambao majina yao walibadilisha. Tunajua akina Bede Kwese ambao mnasema kwamba ni Elia, tunajua akina Nginya ambao ni Ezekieli, wa Bele, wa Yeremia, tunajua hapo akina Wonja ambao mnasema Isaya. Kuna wengi wa Busi ambao mnasema ni Musa, wa Tondo, ni wengi. Lakini majina yao wakabadilisha, wakaweka vya kwao ambavyo wenyewe wanapenda. Sasa nyinyi ambao zaidi sana yeye huyo Kacou Philippe ambaye alifanya miaka ya kutosha sana yuko katika hiyo harakati ya William Branham yumo. Hivi mnajua kwamba huyu William Branham, hivi mnajua kwamba alizinisha utumwa wa watu weusi? Mnajua hivyo? Hivi mnalitambua hilo? Alikuwa anawapa pesa lile kundi la KKKK tatu nchini Marekani. Lilikuwa linawahua watu weusi, naye alikuwa anawasupport kuwapatia pesa ili kufanya kitu kama hicho. Na nyinyi weusi ndio mmekumbatia, mnaona kwamba yeye ndiye nabii. Na akawaambia ni nani aliwaambia hivi? Kwa hiyo ndio maana mnapoingia katika jambo, tafakarini, mjue China ni kitu gani, huko mwanzo kulikuwa namna gani, ni kitu gani ambacho wanaamini. Ndio huyu huyo tena ambaye anaamini nini? Kama jinsi nilivyosema, ndiye anayeamini kwamba Adamu aidha Eve Alitembea na nyoka. Mnaona kwamba mtoto kwanza ile tunda lililokatazwa kwamba ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni tendo la ngono aidha la ndoa kati ya Eve na nyoka. Ni huyu huyu William Branham ndiye anayeleta huu ujinga wa mafundisho ya ajabu ajabu ambayo hayana hata mbele hata nyuma. Na nyinyi ndugu zangu weusi walio wengi mko mnaingia katika hizo kanisa za Mabranham za mambo mengine. Dini zote katika dunia mzima zote ni za uongo. Hii nasema, narudilia tena na kaza maneno yangu. Hivyo ndivyo ilivyo. Kristo alikuwa mweusi. Daniel sura ya 7 mstari wa 9 wanaelezea kuhusiana na Kristo. Unaona? Kabla ya kusoma unatakiwa kuelewa kwamba Kacou Philippe anasema kwamba Kristo ni Mungu Baba mwenyewe. Yeye anasema ni Mungu Baba mwenyewe, lakini tutaenda kuonyesha kwamba kuna tofauti kati ya Kristo na Mungu Baba kwa mujibu wa Biblia pia. Mnaona? Lakini yeye anasema kwamba Kristo ni Mungu Baba mwenyewe. Danieli sura ya 7 mstari wa 9 nasema, nikiwa bado naangalia viti vya enzi viliwekwa hapo, kisha mzee wa kale na kale, katika tafsiri nyingine mzee wa siku, akaja akaketi. Na wengine watasema kwamba oh, mzee wa siku na siku si ndio huyu Mungu anavyosema? No, sio Mungu. Huyu ni Kristo, mzee wa siku, aidha mzee wa kale na kale, ni Kristo anayeongelewa hapa. Kwa sababu ili kujua kwamba ni Kristo na kwamba si Mungu, mnaweza mkasoma kwenye mstari wa 22, mtakuja kuona kwamba kuna tofauti, kuna mzee wa siku na kuna mwingine ambaye yupo ambaye ndiye mnayeita kwamba ni Mungu wenu. Mnaona? Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Wanasema nikiwa bado naangalia viti vya enzi viliwekwa hapo, kisha mzee wa kale na kale, yani mzee wa siku, akaja akaketi. Alikuwa amevaa vazi jeupe, nyeupe tu, haiwezi kuwa yenye kung'aa kama theluji. Nywele zake zilikuwa kama sufu, kama sufu, kama sufu safi. Sufu safi ni nini? Sufu safi ni nywele za kondoo ambazo hazijafanyiwa kazi, yaani gisi mnavyoziona gisi zilivyo. Yaani hapa wanaongelea mtu ambaye yuko na nywele za afro. Kwa hiyo haya ni maelezo kuhusiana na Kristo, maana ni mweusi. Kwa hiyo kuna utenganishi pia kati ya Kristo na Mungu ndani ya Biblia za kisasa. Kwa hiyo Kacou Philippe anapokuja kuambia kwamba ikiwa kuna nabii mmoja kwa mfano duniani hakuwezi kuwa nabii wa pili, imeandikwa wapi? Hilo limeandikwa wapi? Anaposema hivyo limeandikwa wapi? Kunaweza kuwa manabii hata watatu wakati mmoja wanaweza wakawa. Anawaambia kwamba Kristo alipokuja ni yeye mwenyewe wakati wake yeye ndiye aliyekuwa nabii. No, tukasema kwamba haiwezekani kwa sababu hata hiyo haiandikwe sehemu yoyote. Kwa sababu Kristo alipokuja tunajua kwamba kulikuwa akina Zakaria alikuwepo, Elizabeth alikuwepo, Nabii Ana alikuwepo, kulikuwepo Simeoni, kulikuwepo na Yohana Mbatizaji pia. Yohana Mbatizaji alikuwa na wanafunzi pia, wale waliomwamini Yohana Mbatizaji katika kipindi hicho na kufanya na kutenda kulingana yale ambayo Yohana Mbatizaji alikuwa anawafundisha, waliokolewa. Vivyo hivyo kwa wakati huo mmoja, wale waliokuwa wakimfuata Kristo na kutimiza yale ambayo Kristo anasema waliokoka nao pia iki wakati walipokufa. Kwa hiyo ilibidi tu kwamba Yohana Mbatizaji amwachie sasa nafasi ili kwamba Kristo aendelee, kwa sababu yeye alikuwa anatayarisha. Kwa hiyo akamwacha sasa ili kwamba Kristo aendeleze sasa kazi yake, unaona. Lakini kitu ambacho tunatakiwa kuelewa kwamba kipindi chetu hiki hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mchungaji na kadhalika, hakuna majina yote za nyazifa zote ambazo mtajipatia hakuna, isipokuwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San tu peke yake. Ni yeye aliye na uwezo, aliye na mamlaka, aliye na nguvu ya kuweka manabii, aliye na nguvu na mamlaka ya kuweka wachungaji, aliye na nguvu na mamlaka ya kuweka mitume na kadhalika. Kipindi hichi chetu tulipo, wao watu mnaosikia kwamba akina Kacou Philippe wote ni wahongo, yeye nawaambie wapenda wasikilizaji, unju ukwe. Hayo ndio mafundisho yote ambayo tunayoyatoa, hamwezi mkauona uongo ambao upo aza mkanganyiko. Unaposikiliza mafundisho, hata kama utatusi, lakini kuna mambo mengine ambayo utayasikia tu yatakusaidia, kwa sababu huu ni ukweli ambao hauwezi ukapingika. Tena Kacou Philippe, na kabla sijaingia, nyote mnaojiita kwamba ni wachungaji, mnajua ndani ya mioyo za roho zenu, mnajua kwamba nyinyi ni waongo. Na hii inaumiza sana kuona mtu unajijua kwamba wewe ni mwongo, lakini unajifanya kana kwamba wewe ni wa kweli. Mnaumia. Na hii nashukuru kwa sababu mambo ya ndani Ni mambo mengine ambayo yako tofauti, kwa sababu itakuumiza, itakusumbua, lakini utajifanya kwa watu wengine kwamba labda wewe uko tu katika kweli, lakini ukweli wewe mwenyewe ndio unaojua kwamba uko katika uongo. Mnaona? Kacou Philippe anawaambia kwamba ni roho ya Eliya inayotenda kazi, yaani kwamba ni roho ya Eliya iliyomfufua William sijui Branham. Kumfufua maana yake nini? Yaani ni kuwa gisi alivyokuwa nani William Branham, kwamba roho ya Eliya ndiyo iliyofufua yeye Kacou Philippe, si kwamba alikufa akafufuka, no, gisi alivyo kwamba anavyopaa, kwamba ni roho ya Eliya iliyofanya hivyo, na kwamba ni roho ya Eliya iliyomnyakua Enoki katika Agano la Kale. Hivi mnaweza kulielewa namna gani, wapendwa wasikilizaji? Wakati kipindi cha Enoki Eliya hakukuwepo, wapendwa, iwe kiroho iwe kimwili, Eliya hakukuwepo kipindi cha Enoki. Hata katika ulimwengu wa nafsi Eliya hakukuwepo. Sasa namna gani Kacou Philippe aje na akuje kusema kwamba na akuje kuambia kwamba ni roho ya Eliya iliyonyakua Enoki? Namna gani? Paulo hakusema hayo. Paulo alisema kwamba ni Mungu aliyemnyakua Enoki, hapana kwamba ni roho ya Eliya iliyomnyakua Enoki. Kwa hiyo haya ni mambo kidogo kidogo machache tu anayoyaongea ambayo hayana hata umuhimu wowote, wapendwa wasikilizaji. Nafikiri kwamba mnaelewa hilo. Tena Kacou Philippe anakuja kusema kwamba katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mashahidi wawili kwamba walikuwa ni Musa na Eliya. Imeandikwa wapi kwamba mashahidi wawili wa kitabu cha Ufunuo sura ya 11 kwamba walikuwa ni Musa na Eliya? Hiyo imeandikwa wapi? Kuandikwa sehemu yoyote. Mashahidi wawili katika Ufunuo 11 hawana uhusiano wowote na Musa wala Eliya. Nafikiri haya mafundisho tumeshayatoa zaidi sana ili kuwadhibitishia na kujua na kuwaonyesha au mashahidi wawili ni akina nani. Kwa hiyo hauwezi kuja kusema kwamba oh, sijui mtu mweusi kwamba ni mtumwa. Ikiwa ni yeye ndiye ni mtumwa, hilo ni tatizo lake, kwa sababu yeye ni mweusi. Ikiwa ni yeye ndiye mtumwa, hilo linamhusu yeye mwenyewe. Unaona? Kwa sababu ni yeye ndiye mtumwa wa mafundisho ya uongo, hilo tunalijua. Kwa hiyo tunaongea na tunaonyesha kwamba kila wakati kwamba Yesu hajawahi kuwepo, hayupo na hatawahi kuwepo. Ila nyuma ya jina hilo mnaloliita Yesu kuna demoni kubwa ya daraja la juu ambayo ni mitele. Hiyo ndiyo iliyo nyuma. Lakini Kristo wa kweli aliwahi kuwepo, naye hakuitwa hizo zote kufuru. Yeye aliitwa Jokisabe Kudumanemula, naye alikuwa ni mweusi. Na wale watakaosema kwamba rangi haina umuhimu ni kwa sababu na wewe pia ambayo unasema hivyo, kwa sababu unavyosema hivyo ni kwa sababu wewe mwenyewe si muhimu. Ndio maana unasema kwamba rangi si muhimu, lakini rangi ina umuhimu wake na ni muhimu pia. Ndiyo, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ninyi wachungaji ambao ni wa uongo, ninyi mnaojiita kwamba manabii wa bishop, acheni mchezo mnaocheza. Huu mchezo mnaocheza si mchezo mzuri. Acheni kusema kwamba taifa la Mungu ni wale walio pale Palestina. Ni uongo mtupu, muache hilo. Taifa la kweli la Mungu ni weusi kwanza, halafu wengine wote wanaotenda haki, wanaosikia na kukubali neno lake Luba Tete ambalo mzaliwa wa pili Zulula Sa amelileta kwetu. Hilo ndio taifa la Luba. Kwa hiyo ndio hayo tena, Luba anaendelea kujitukuza, wapendwa wasikilizaji. Ensi.